Moja tu baada ya mgomo wa walimu kusitishwa, hali ya sintofahamu yaelekea kusheheni kwenye sekta ya elimu. Kisa na maana ni taarifa ya serikali kwa walimu walioshiriki mgomo kuwa wasitarajie kuvuna walichokosa kupanda.
If you have not worked, you have been on an illegal strike, there will be no pay. It's as simple as that. So don't push us to say things which are inconsistent.
Tume ya kukadiria mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC imeiandikia barua tume ya kuajiri walimu TSC ikiagiza kwamba iwapo walimu waliogoma watapokea mishahara yao, basi utakuwa ukiukaji wa katiba. Hatua ambayo muungano wa walimu nchini KNUT unasema unakiuka maafikiano yake na serikali ya kurejea kazini.
Maafikiano yetu yalikuwa ni kwamba kwa sababu tushakubaliana tumerudi kwa kazi, hakuna mtu yeyote atakayekuwa victimized katika hali hii. Na mshahara, kutolipwa mshahara ni moja kati ya victimization.
Kaimu Katibu Mkuu Mudzo Nzili ameiambia Citizen Nipashe kuwa walimu hawatachoka kutetea haki zao.
Walimu wenyewe mishahara si mikubwa, ni kidogo. Hiyo mishahara midogo tena wanaambiwa hatapata, na yule anayesema walimu hawatapata mshahara si ambaye anawalipa mshahara. Hii ni dhiki kabisa hii.
Rules and regulations must be followed to the letter by all citizens, including myself.
Kulingana naye, hawajaelezwa chochote kutoka kwa tume ya kuajiri walimu. Hivyo basi wanatarajia mishahara yao mwezi unapokamilika.
Barua tunamwandikia kesho, kwa sababu tumesikia mambo mengi. Tunamwandikia kesho a confirm kwamba hatutalipwa, ili baadaye akiconfirm ndio tutajua kweli walimu hawatalipwa, lakini mpaka sasa hatujajua hawatalipwa.
Muungano wa wafanyakazi nchini COTU kupitia naibu katibu mkuu wake Benson Okwaro umeongeza kauli yake kwenye suala hilo.
To me, that will be wrong because once they have signed a return to work formula, they must be paid.
Kwa sasa muungano huu unasema utakutana na wanachama wake wa halmashauri ya kitaifa ili kujadili msimamo wao iwapo walimu hawatakuwa wamepokea mishahara yao mwishoni mwa Julai. Ben Chumba, Citizen Nipashe, Nairobi.